BMG pamoja daima.
Tunatarajia mwaka huu tungeanza baada ya kumaliza michoro ya ramani, tukaingia hatua ya kwanza ya ujenzi majengo yasiyopungua matatu kwa mwaka huu. Sasa kwa sababu ni majengo yenye gharama kubwa, inategemea na upatikanaji wa fedha, lakini sisi tunatamani mwaka huu tukaanza na baadhi ya majengo tukamaliza mwaka huu. BAKWATA kama BAKWATA ina miradi ambayo ziko wilayani, kwa maana kama mkoa hii ni miradi ya kwanza ambayo inaendeshwa sasa, mradi ambao unasaidia. Kuna mradi tu wa kawaida wa baraza ambao ni mradi wa uchinjaji wa mkoa, lakini mradi mdogo ambao hauwezi kumudu matumizi ya mkoa. Kwa hiyo hakuna mradi mwingine ambao tunaendesha zaidi ya mradi wa uchinjaji. Ndio maana kama mwenyekiti nikaona nijaribu kubuni utaratibu wa kupata miradi mikubwa ili tupate fedha. Lakini kwa ngazi za wilaya wana miradi mbalimbali kama wilaya ya Geita wana mradi wa shule ya sekondari Islamic Seminary, lakini pia Chato wanaendelea kubuni miradi mingine. Kwa msingi miradi iliyosimama ya kuonyesha uchumi mkubwa bado. Ndio maana nikaona nianze kwa kuweka mfano katika mkoa ili baadaye kule kwenye wilaya niendelee kuhimiza kubuni miradi mbalimbali, kwa sababu leo tumepitisha pia mradi wa ufugaji wa nyuki, ni mradi wa mkoa ambao pia tumeshapeleka gharama zake zote, zinapelekwa na mizinga tumeshanunua tayari iko site kule Bukombe.
Mipango inaonekana ni mipango endelevu ambayo tunahitaji baadaye baraza, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti, ni baraza la kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea. Kwa hivyo tumeandaa mikakati ambayo tunataraji ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa imeingia kwenye ufanisi wake. Kwa hiyo niwaombe viongozi wa baraza mkoa wote kwa ngazi zote, kuanzia ngazi za msikiti mpaka ngazi ya mkoa, kuweza kuingia kwenye utaratibu wa kujitambua, kwa sababu sasa hivi mwenyekiti wa halmashauri yetu ya mkoa ambayo inaongozwa na Alhaji Said Karidushi ameingia kwenye utaratibu ambao sasa baraza linakwenda kuwa ni baraza la uchumi, na tunaandaa utaratibu huu ili kulileta taswira nzuri kwa Waislamu, kuhakikisha kwamba baraza sasa linafikia malengo ya kutimiza wajibu wake juu ya waumini wake ambao ni chombo cha Waislamu katika masala yote ya kijamii na ya tunaomba wapokee mipango mizuri ambayo imeandaliwa na halmashauri chini ya mwenyekiti wake, mipango ambayo tunataraji baada ya kama itakamilika, najua italeta taswira nzuri juu ya Waislamu wenyewe na wananchi kwa ujumla katika mkoa wa Geita.